Kwenye moja kati ya video inayotrend katika mitandao ya kijamii basi ni video ya kwake Harmonize baada ya kuonekana akiwa studio akiwa anapata baadhi ya burudani, maana ameonekana kabisa huko nchini South Africa katika moja ya studio moja kubwa sana. Video hii alishare katika ukurasa wake wa Instagram na kuonekana kama anachukua beat na kurekodi katika moja kati ya studio ya producer mkubwa sana huko nchini South Africa. Ibaraka ukijua kabisa kwamba hivi sasa Harmonize yuko South Africa kwa ajili ya maandalizi ya album yake ambayo inategemewa kuwa na version tofauti tofauti. Katika albamu hiyo tunategemea kuona mziki mipya mfano wa mapiano, mziki ya Afrobeat, kuona bongo flavor ndani yake, na kiujumla basi lengo la Harmonize basi ni kuteka soko la kimataifa. Ndio maana akasema kwamba kuanzia hivi sasa basi hatuweza kwenda kuimba tena Kiswahili. Kiswahili utakiona kwa parts ndogo ndogo sana, kiasi cha kwamba Harmonize tutaanza kumsahau katika swala zima la Kiswahili kama tulivyoanza kumsahau Diamond Platnumz na kusikia katika vision tofauti tofauti za muziki kama ya kina Wizkid, Davido kwa mfano, kama tunavyosikia miziki inayotoka kuanzia hivi sasa basi ni miziki inayohusisha swala zima la mapiano. Basi kwa hiyo kwa Bongo Flava tuweze kusikia kwamba sasa hivi Harmonize ndio maana ameenda kung'ang'ania katika soko mahali ambapo ni industry kubwa sana muziki wa mapiano, ili kwenda kupata vision ambayo ni nzuri na quality ili kuwaletea wateja wake au mashabiki zake. E bana, mimi naweza kusema kwamba kwa muda huu sitakuwa na la ziada. Bye bye for now. Hii ni Harmonize News. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya. Bye bye for now.